Hapo kwako ukiamua kupika bila cameras na kila kitu, utapika kwa muda wa dakika zako 30, utamaliza kupika. Lakini hapa kwa vile tuko kwenye kamera, tutatumia zetu lisali moja, tutapika, tutaenda mkali wa kitaa, tutarudi, tutafunga kipindi, tutakuwa tumemaliza. Leo nawapikia kitu gani? Hapa mezani tuna fish fillet ama fillet ya samaki, na baadhi ya viungo, na pia tuna hii viazi, tuna njegere, tuna mayai yaliyochemshwa. Kwa leo natengeneza potato salad pamoja na crunchy fish. Crunchy fish kwa nini? Mchezo yaga watu wengi waga mnaona KFC chicken. Sasa leo tunafanya KFC fish. Yaani fish moja ambayo inakuwaga matata sana, ni tamu na ni rahisi mno. Hivyo basi tutakwenda break fupi. Nilikuwa nataka nianze kupika nikakumbuka kwamba hatujaenda break. Tutakwenda break fupi na tukirudi tutaanza kupika. Katika pishi letu hili la kuanza kupika samaki wetu pamoja na viazi, tutakwenda kuweka kuwasha jiko, na kwenye kuwasha jiko nitaweka maji kiasi tu kwa sababu nataka nichemshe viazi vyangu. Potato salad inapikwa pamoja na vitu vikuu viwili, viazi, carrot pamoja na njegere. Kwa hivyo basi nitakwenda kuweka viazi vyangu, lakini viazi mnaona nilivyokata, kata slice ndogo ndogo, na pia usichemshe vikaiva sana, lakini pia viive, kwa sababu vikiiva sana vitakuwa uji. Kwa hiyo tutachemsha viazi vyetu. Kisha ukishaweka viazi vyako, nitakwenda kuweka na njegere ziive kwa pamoja. Alafu tutachemsha hivi vitu viwili ambavyo ni njegere pamoja na viazi, lakini usisahau kuweka chumvi, kwa sababu ukichemsha njegere siku zote na viazi lazima utaweka chumvi. Kwa nitaweka chumvi kiasi. Vikishaiva halfway through tutakwenda kuvitoa, na tukishavitoa tutakwenda kutengeneza ile salad yetu sasa ya potato salad. Hii pishi unaweza ukala kivingine, lakini mimi leo nataka nile na potato salad. Unaweza ukala na chipsi, ukala na chochote kile utakachokipenda, lakini kinapendeza ukila na salad. Na salad yenyewe hakikisha iwe salad ambayo ni tamu. Sasa basi tumeshaweka viazi vyetu na njegere vinachemka, tutakwenda kuprep samaki wetu. Hapa mezani nina viungo vyangu, si ndio? Kwanza kabisa kabla ya yote tutakwenda kuosha mikono yetu, na baada ya hapo tukishaosha mikono tutakwenda kuandaa samaki wetu. Wapenzi watazamaji wa Twende Jikoni, wengi huwa tumezoea sana kula ubwabwa usiku, yani imekuwa ni kama tamaduni ya Kitanzania. Lakini sasa kwanza uanze kuangalia Twende Jikoni, natumai utakuwa umebadilisha hiyo tamaduni. Hapa nitaweka fish masala ama inaitwa fish seasoning, ni viungo ambavyo vimechanganywa kila kitu cha samaki humu ndani. Kwa hiyo ukitumia hii, there is no need sana kutumia viungo vingi, lakini kama utapendezeshwa na baadhi ya viungo unavyovipenda unaweza ukaendelea kutumia viungo vyako. Kwa hiyo nitaweka vingi kiasi kwa sababu sitaki mambo ya kugeuza kuweka tena. Kwa hapa tutaweka kidogo curry powder kiasi tu, sio sana. Lakini ili viungo viweze kustick vizuri hapa kwenye fish seasoning yetu, tutakwenda kuweka pia oyster sauce. Ni kama imekuwa ni sauce mama kwenye Twende Jikoni. Ukiniona tu hapa mbele ujue kwamba oyster sauce lazima iwepo kwenye pishi lako lolote lile. Then tutakwenda kuweka black pepper. Baada ya kuweka black pepper, tutakwenda kuweka pilipili. What a dish without pilipili itakuwa haieleweki. Kwa hivyo basi tutakwenda kuweka pilipili kidogo. Na baada ya kuweka pilipili tutakwenda kumassage samaki wetu aingie viungo pande zote mbili. Alafu upishi wa samaki bila ndimu ni kama hatujafanya vitu vizuri sana, na hatujatendea haki huyu samaki. Kwa hiyo hapa tutampaka vizuri kila kitu kiungo. Alafu baada hapo, hii ni fillet ya samaki. Fillet ya samaki huwa inaingia Viungo kwa urahisi kama ilivyo chicken breast na nyingine, haichukui muda sana kama samaki yule ambaye si fillet. Kwa tutapaka kila upande. Baada ya kumweka vizuri, tutakwenda kuweka na ndimu kiasi. Tutaweka kwa pamoja kama hivi. Unaweza kumarinate hivi kwa usiku kucha, samaki wako akaendelea kuchanganyika na viungo vizuri kabisa na akawa ni mtamu. Kwa lakini mimi hapa leo sitafanya usiku kucha, tutafanya tu kwa muda wa dakika 20. Na baada ya hapo samaki wetu atakuwa yuko tayari. Kisha baada ya kufanya hivi, tutachukua sahani yetu sasa. Huu samaki tutamweka kwanza pembeni. Baada ya kumweka pembeni, tutachukua sahani yetu. Kwa baada hapa nitachukua unga wangu, na nikishachukua huu unga, nimetumia unga wa ngano. Tutakwenda kuwekea viungo kama paprika kiasi, tutaweka pilipili manga, tutaweka na ile fish seasoning ambayo tumeiweka kwenye samaki pamoja na curry powder. Bila kusahau tutakwenda kuweka na chumvi. Kisha tutakoroga kwa pamoja. Hii itakusaidia kucoat viungo vyako viingie kwenye samaki vizuri kabisa wakati wa kwenda kufry huyu samaki. Sasa kuku wa KFC huwaga wanaloweka kwenye maziwa na viungo ili awe tender. There is no need ya kuweka samaki wako kwenye maziwa ili awe tender, kwa sababu samaki tayari na yeye ni tender. Samaki hachukui muda mrefu sana kuiva. Hakikisha tu mafuta yako yamepata moto, lakini sio sana, yamepata moto kiasi. Na baada ya hapo ukienda kukaanga, unaweza ukafanya double fry ama ukafanya fry ya mara moja na ikawa iko tayari. Upande huu mwingine nitachukua bakuli langu na nitaandaa mayai. Sasa baada ya kuweka unga wangu na viungo, hapa pembeni tuna kitu kinaitwa breadcrumbs ili ifanye iwe chewy kiasi wakati unatafuna usikie ile crunchiness. Sasa kwenye mayai yetu sisi tutakwenda kuweka sweet chili ama hii ni hot chutney ambayo ina sukari na baadhi ya viungo kwa ndani. Ukiweka hivi itafanya pia yani samaki wako mzima atakuwa na ladha moja tamu sana. Kwa tukishaweka kama hivi, tutakwenda ku mix mix, kukoroga na mayai. Utachukua samaki wako utamweka kwenye unga, hakikisha moto usiwe mkali, alafu kwenye mayai, alafu tutarudisha kwenye unga, utamweka kwenye yai, na ukimtoa hapo utamweka kwenye crumbs zako. Then tutakwenda kumdeep fry. Mwache ive taratibu kabisa kwenye mafuta, lakini tutafanya fry za aina mbili. Tutafanya deep fry mara, tutafanya fry hivi mara kwanza, ikipata rangi tutaitoa, tutarudisha tena jikoni moto ukiwa mdogo sana ili iweze kuiva taratibu. Tutafanya kwa samaki zote zilizobakia.
Kama hapa ndo kipindi kama una gloves utavaa gloves kwa sababu ya mapenzi yako. Tutaweka kwenye mayai, tutarudishia kwenye unga, then tutaweka kwenye crumbs, kisha tutamweka jikoni. Tutamgeuza huyu ambao tumemtanguliza, aendelee kuiva taratibu, wakati huyu akiendelea kuiva. Then tutafanya kwa vyote samaki waliobakia process yote niliyoonyesha hapa. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, hapa ndo jinsi itakavyokuwa, inakuwa light brown kidogo. Utageuza samaki wako apikike kwa moto wa chini kabisa taratibu. Usiogope swala la kunyonya mafuta. Mafuta hayataingia kwenye samaki mpaka ndani. Mafuta yataishia tu kwenye zile breadcrumbs, na ukishamdrain vizuri mafuta yote yanakauka, inabakia hii crispiness ambayo tunaitaka ile kwa juu. Kwa hiyo hapa nitaendelea kwa kuweka kumalizia samaki wangu wa mwisho ambayo ni huyu hapa. Tutamchukua kama kawaida, tutaanza process ya kwanza ya kwenye unga vizuri kabisa. Hakikisha umenawa mikono yako vizuri eh. Alafu tunaweka kwenye mayai, tunarudisha tena kwenye unga, lakini kama utataka process moja hivi sawa. Mimi nitarudisha tena kwenye unga. Kumbuka kila kitu kina ladha yake hapa. Unga una viungo vyake, mayai tumeweka viungo vyake. Kwa hiyo samaki huyu ni full of flavors eh. Na kama nilivyowaambia tayari kule viazi vyangu vimeshaiva. Kwa tutamweka kwenye crumbs. Baada ya hapo inakuwa iko tayari. Kwa tutasafisha hapa, tutoe tuweke vitu sawa, alafu turudi kwa ajili ya kuendelea na saladi yetu inayofuatia huku tunasubiri samaki wetu aive. Wakati tunasubiria samaki wetu aweze kuiva vizuri taratibu kabisa, tutakwenda kutoa viazi vyetu vile pamoja na njegere, lakini kama nilivyowaambia kwamba tumechemshia pembeni, kwa hiyo utavidrain maji taratibu. Unaweza ukachukua ile drainer kubwa ya maji na utaviweka kwenye bakuli lako ambalo utaenda kuchanganyia hiyo saladi yako. Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, tumeweka tayari viazi vyetu hapa. Tutakwenda kuweka vitu vifuatavyo sasa kwenye saladi yetu. Tutaweka giligilani kiasi, acha kidogo kwa ajili ya kuja kufanya dressing eh. Alafu tutakwenda kuweka carrots. Unaweza ukazichemsha, ila mimi sikutaka kwenda kuchemsha, lakini utakapopenda. Lakini kabla ya kuendelea na vitu vingine, tunaangalia samaki wetu kwanza, sije wakaungua. Then tutakwenda kutoa.
Alafu tutamweka yule wa mwisho alikuwa amebakia. Alafu tutampa nafasi na yeye aweze kuiva. Then huku kwenye saladi yetu tutakwenda kuweka mayai pamoja na vitunguu. Kwanza nitaweka vitunguu vyangu, kisha tutakuja kuweka mayai. Haya mayai nitayakatakata hapa. Hii ni pishi moja nzuri sana, unaweza ukala for dinner ama ukala breakfast ama lunch, utakavyopendelea wewe mwenyewe. Na mayai pia ni option. Kama wewe sio mpenzi wa mayai, si lazima kuweka mayai. Kisha baada ya hapo tutakwenda kutoa hawa samaki wawili, tumwache huyu mmoja aive taratibu, na tutaendelea na hatua nyingine kwa kumalizia hii hatua yetu ya potato salad. Nitakwenda kuweka mayonnaise kidogo, unaweza ukaweka nyingi utakavyopendelea wewe. Tutakwenda kuweka ndimu, tutaweka garlic kiasi, tutakwenda kuweka black pepper, tutaweka chumvi na hii chutney kidogo tu, sio sana. Alafu tutakoroga. Kama kila kitu kiko tayari, utaiweka zako pembeni.